Tumalize hili jambo. Kwa hiyo wanasimba wasiwe na wasiwasi, jambo lao dakika yoyote linamwagika.
Linakwisha.
Yanga kwa mfano msimu ule angechukua ubingwa wa shirikisho, huoni kwamba kungekuwa na maajabu?
Maajabu gani?
Ubingwa hapa kiajabu ajabu, dunia yote itashangaa.
Kwamba dunia yote itashangaa.
Itashangaa.
Sawa. Mzee wangu mzee Mtitu.
Naam baba.
Kwema?
Salama alhamdulillah. Namshukuru Allah kwa kuamka salama na kujongea tena kwenye maeneo yetu haya ya station.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo afya yangu iko vizuri.
Ndio.
Mambo madogo madogo tu katika mwili wa mwanadamu huwezi kukosa, lazima yawepo.
Lazima yawepo. Ndio.
Kwa sababu nayo vile vile inakuwa ibada kupata matatizo kama hayo, labda pengine una sukari ama pressure ama nini, lakini sina pressure wala sina sukari.
Umevizungumza afu umesema huna.
Sina, na ganzi tu kwenye vidole huko ndio inaonisumbua sumbua.
Ganzi.
Ganzi basi. Na natumia dawa sasa hivi toka juzi jana, naona nakwenda vizuri.
Mzee Mtitu, umeona makundi ya Simba shirikisho kwanza?
Inshallah. Upangaji wa makundi nimeuona, na kundi ambalo Simba Sports Club tupo nimeona.
Ndio.
Kwa hivyo ni kujipanga.
Ni kujipanga.
Kwa sababu mimi kuangalia upangaji wa makundi sasa hivi nasema ni mwaka wa 7 au wa 6 kama siko mbali, nakaa kwenye kioo kuangalia makundi tunapangwa na nani.
Live hiyo.
Tofauti na upande mwingine wanahesabu hii ni mara ya 3 kupangwa kwenye makundi, wanaamua kufurahi.
Na wanasema walidhulumiwa ile makundi haya.
Ya juzi au walidhulumiwa vipi?
Haya ya juzi haya. Walikuwa wanataka wawekewe timu zote ambazo wanahitaji visasi nazo.
We bana wewe, zile hadithi bana za mtaani. Kama hapa umekunywa kahawa pengine imekutia ulevi, basi ndio unaweza ukazungumza hayo.
Kawa tena analewesha. Hivyo.
Kahawa, chai, pombe, sigireti na vitu vingine, labda sigara kali na nini, sigara bwege ile, vyote vinalewesha.
Vinalewesha.
Kwa sababu hii kahawa ukinywa kwa wingi inakuja inakupanda kichwani. Sasa sio kulewa huko.
Inakupanda kichwani. Wewe ndio utakuwa umeamua labda.
Sio kuamua, inakupanda kichwani. Kichwani kikupanda na mama misisimko ya damu inakuja kichwani.
Ndio unaanza kuongea vitu kama vile.
Unaanza kuropoka sasa.
Lakini kwenye lile kundi ambalo mponyie lile kundi A, kwenye zile timu ambazo umeziona pale, kuna ambaye ulishawahi kuiona au una historia nayo ile timu kwa mashindano yaliyotokea huko nyuma, hata kama sio kwa Simba?
Pale niko na Constantino, Alafu niko na mwingine Saxfeni, alafu na yule Bravo.
Saxfen. Ndugu yake Coast.
Katika wale wote sina ambaye nishawahi kukutana naye kuja kukoga moto wangu hayupo, ambaye kesha ukoga moto katika mtaa huu wa Benjamin bado.
Hayupo hata mmoja.
Kwa mara ya kwanza wale nao wanakuja kuukoga moto wa Simba Sports Club. Sasa wasijidanganye eti wakitoka kule waje na maji, waje na chakula, si waje na nini, watajidanganya.
Mifumo imebadilika.
Tumebadilisha kabisa sisi system za kucheza na hawa watu. Tunakugonga pale pale.
Pale pale.
Kama ulivyomuona Tripoli yule.
Tripoli.
Kaja na maji, kafikia ubarozi, chakula kala ubarozi. Sisi tukamwambia kwani sisi tutakuzuia?
Kula.
Vyovyote unavyotaka.
Ila kwa Mkapa utakuja.
Njoo hapa na mabululu wako. Kaja pale mabululu anaamua kwenda kukutana na Kapombe kuzungumza naye. Akamwambia ruksa. Kwa hiyo sisi katika mashindano haya sasa hivi tumeshakuwa wenyeji. Na ndio maana miaka 3 iliyopita ama 4 tulikuwa na CEO mmoja anaitwa Barbara Gonzalez.
Ndio mwanadada yule.
Mwanadada aliwahi kuambia uongozi wa Yanga kwa mara ya kwanza wakati wao wanaingia mashindano ya klabu bingwa wanacheza El Hilal. Jamani, haya mashindano sisi tumeshakuwa wenyeji toka 2018, tumo humu. Tuna miaka 3 sasa ama 4. Njoni nikupeni system ya haya mashindano niwaelekeze. Wakasema wewe mwanamke kama wewe atakuja kutufundisha sisi. Akatukanwa sana na watu wa Yanga. Walio mashabiki Yanga wakamtukana sana. Wakati huo kabla Haji hajaenda na wala nani Senzo hajaenda kule. Akatukanwa sana.
Matokeo yake wakagongwa mapema wakarudi.
Wakaenda mpaka shirikisho finali.
Shirikisho wamepitia hatua gani? Wamekwenda moja kwa moja au wamefanyaje?
Walipigwa wakashuka.
Wakashuka. Kwa hiyo ukishuka unaambiwa wewe unakwenda, ukiambiwa nenda kule inakuwa nini? Best au nini?
Best loser.
Si unakuwa best loser? Sasa swali hilo ulimuuliza Masatu pale akashindwa kukujibu kwamba mashindano ya klabu bingwa na shirikisho, kwa hiyo wewe huoni kama mdogo?
Ndio, nyie Simba wadogo.
Sisi wadogo.
Ndio.
Akakujibu nini? Akakwambia kwamba mimi sio mdogo. Wydad sasa hivi hashiriki mashindano yoyote yoyote ya CAF.
Ndio.
Je, ubora wake ama ukubwa wake umeondoka?
Bado hawajaondoka CAF.
Bado upo pale pale. Sasa na mimi kutoka kwenye kutokucheza klabu bingwa, sio kwamba CAF ndo ameniambia kwamba wewe usije kucheza klabu bingwa, isipokuwa ndani ya nchi yako kama ukuchukua ubingwa ama kupata zile nafasi za kwenda kucheza ubingwa mbili za juu, basi utacheza shirikisho.
Mbili za juzi.
Ndio kilichonikuta mimi baada ya kufanya vibaya kwenye ligi yangu, si umenielewa? Baada ya kufanya vibaya kwenye ligi yangu, kwa hiyo kule inabidi mimi nisiingie kwenye klabu bingwa, kwa sababu klabu ambayo imeleta timu nne wa kwanza ni mimi, Simba Sports Club.
Simba.
Na tena pale ulimuuliza swali, nimekusikia unamwambia kwamba huoni kwamba Yanga amechukua nafasi kwa haraka sana ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda mfupi tu hapa. Misimu mitatu.
Sasa wewe hesabu Simba na Yanga katika mashindano ya CAF, nani ameingia kwa muda mfupi na kuleta manufaa?
Wao Yanga.
Kama hujui, no, kama hujui nikukumbushe.
Nikumbushe, mimi najua Yanga.
2-18, 2-18, 20-18. Simba anaingia hatua ya makundi na kwenda moja kwa moja kuishia robo finali. Sawa. Tulipotoka hapo tumeingiza timu nne katika nchi kwa muda mfupi tu. Tumeingiza timu ngapi?
Nne.
Sasa hayo si mafanikio ya haraka? Na yeye tukambeba tukamwambia njoo ucheze hapa, baada ya yeye kuishia nafasi ya pili kwenye ligi ya nchi, cheza klabu bingwa. Si umenielewa? Maana hizi kumbukumbu mnazisahau na ndio maana mnauliza maswali yasiyofaa.
Ndio.
Mimi nimepata mafanikio ya haraka kuliko Yanga katika mashindano ya Afrika. Ndio. Baada ya kuingiza timu nne moja kwa moja nikaondoka mimi katika upangaji wa makundi kule, nikaondoka kwenye poti 4 nikarudi moja kwa moja kwenye poti 3. Baada ya mwaka mwingine nikaondoka kwenye poti 3 nikaingia poti 2.
Manake hapa ulikuwa unaitafuta poti 1.
1 wakanidondosha kule.
Wakakudondosha.
Nimerudi huku naambiwa wewe poti 1. Kwa nini? Haya mashindano sasa hivi ya shirikisho hayana best loser.
Yaani ukadondoka ukashuka huko.
Hayana.
Wewe huku unaenda moja kwa moja.
Ndio swali hilo alikushindwa kukujibu Masatu pale ulipomwambia kwamba uoni huku umerudi umedondoka, huku hukudondoka. Huku kutokana na mtiririko wa mashindano sasa hivi ya CAF walivyopanga. Kwa sababu ilikuwa wakati ule na ndio ilitokea ile furuku, mnaita nini furuku
Ya nani sasa hiyo?
iliyompata Yanga.
Ile fluke kumbe mpaka finali ile
Kwa sababu aliporudi kwenye klabu bingwa yeye tayari alikuwa yuko vizuri kutoka kwenye klabu bingwa kurudi kwenye shirikisho, ndio timu bora,
ndio alikuwa bora yani.
ndio alikuwa bora. Kwa hiyo akaja akapata timu ambazo hazina uwezo, ndio akapata furuku ile.
Sasa fluke au wao wenyewe waliingia kule kushiriki wakashiriki naye akajipigia.
Wale si aliwakuta kule.
Akajipigia wote.
Wale aliwakuta kule. Sasa msimu huu CAF akasema hii kuna mtu siku nyingine atakuja kuchukua ubingwa hapa kiajabu ajabu, dunia yote itashangaa.
Kwamba dunia yote itashangaa.
Itashangaa. Sasa wewe Yanga kwa mfano msimu ule angechukua ubingwa wa shirikisho, huoni kwamba kungekuwa na maajabu?
Maajabu gani?
Wale waliokuwa kwenye mashindano yale toka walipoanza hawakuwa mabingwa, anakuja kuwa bingwa yeye ambaye amekuja kuanzia kati.
Kajipanga.
Ndio hicho nakwambia, furuku ingetokea. Kwa hiyo CAF wakaona hapa tunaweza kuja kudhalilisha mashindano haya.
Itakuja kutokea maajabu maajabu.
Tufanye nini? Turudishe haya mashindano yawe yanakuja na mshindi yule yule, waanzie mwanzo wote. Ndipo unakuja ukuta Zamalek anakuwa bingwa mtetezi kwenye mashindano haya ya shirikisho. Na katika nchi yao kama angekuwa amefanikiwa kuchukua ubingwa katika nchi pale, sasa nadhani kungekuwa na karata.
Ndio kuna karata manake nini sasa?
Yaani Nchi sasa ingekuwa inatafakari hapa, huyu tumpeleke shirikisho ama tumwache acheze klabu bingwa?
Wachezeshe karata.
Kwa sababu wale wenzetu wanatoa timu nne kama sisi.
Mzee Mtitu, wewe ukilichungulia ile kundi unaona safari ya Simba inaishia wapi? Ukilichungulia.
Na huo sasa utakuwa unani ushehe haya.
Utabiri ambao huo unauweza vile vile. Alafu leo kwani lini leo?
Leo ni siku ya Jumatano.
Jumatano. Uliniambia Jumanne tu ndo yale mambo yafanyika.
Sasa kwa sababu makundi ndio yamepangwa. Wewe ukisema kwamba mimi nitakuwa hivi, huo sasa ushehe haya.
Wenzako wamesema kule wanaitaka fainali.
Hao wenzangu.
Nasema ni mtani wako anataka fainali.
Yeye.
Na walikuwa wanamtaka Mamelodi mle ndani. Yaani pale walikuwa wanataka apange Ahali, Al Hilal yule, sawa. Wampangie na ule TP Mazembe, afu wapangie na Mamelodi, ndio walitoka kundi lio hivyo.
Sasa kafu hawako hivyo.
Yanga ndio walitaka hivyo.
Makundi hawako hivyo. Hata huko FIFA ama UEFA hawapangi hivyo.
Zipo sheria zake za kupanga.
Zipo kanuni, sio sheria, zipo kanuni za kupanga yale makundi. Sasa kama wao wamesema wanacheza fainali, basi itakuwa furuku hiyo. Ndio yale yale narudia. Itakuwa bahati wameipata.
Wanatoboa kweli kwa ule Mazembe yule.
Mimi sijui. Hiyo ni mipango yao. Mazembe si amekuwa bingwa katika nchi yake. Na
Kamaliza nusu finali msimu uliopita.
msimu uliopita ameishia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Na yeye pia anashiriki mashindano haya sio kwa kuanzia katikati.
Ndio.
Alianzia mwanzo nadhani kama alivyoanza yeye Yanga. Basi watakutana.
Tusubiri tuone.
Mimi sitaki tano niulize sana mambo ya Young Africa. Niulize mambo ya Simba Sports Club. Mambo ya Yanga yatanishinda sana kuyajibu. Yatanishinda kwa sababu wanakuaga huwa wanakurupuka.
Haeleweki.
Jana niliwahi kuzungumza hapa na chombo kimoja. Nilisema mashabiki wa Yanga wengi wao ni sawasawa na mwanamuziki mmoja alikuwepo hapa nchini anaitwa Ramadhani Remmy Mtoro Ongala, kitu kama hicho. Ramadhani Mtoro Ongala. Yeye ilikuwa akipanda kwenye stage atatunga wimbo pale, atauzungumza pale, atatengeneza mistari pale pale. Akishuka chini ukimwambia rudi tena, yani repeat again, kwenye muziki unakuwaga repeat again, hajui hata yale maneno aliyozungumza pale.
Sasa ndo Remmy Ongala au?
Ndio hawa walivyo mashabiki wa Yanga.
Sasa kwani shida iko wapi? Si anaonyesha kipaji cha kwamba anaweza katunga muda huo huo.
Sasa yule alishindwa ambayo anatengeneza kipaji pale pale. We huku tayari una ndoto, wewe utachukua ubingwa. Ina maana ushashinda ama ushafanyaje?
Haujashinda baba.
Sasa unasemaje kuwa utashinda? Hapa kwanza kuna mechi 6 kwenye makundi, nyumbani na ugenini kuna mechi 6.
Za nyumbani ugenini.
Hujaingia hata robo. Alafu ukitoka hapo unakwenda kwenye robo una mechi 2.
Mbili. Nusu mbili.
Nusu 2 ndio unacheza fainali. Jumla mechi ngapi hizo?
Nyingi sana.
6 na 6, karibu mechi 10.
Ndio.
Alafu mechi ya fainali sijui watacheza 2, sijui 1, 12.
Ni mbili nyumbani na ugenini.
Sasa 12 hujacheza bado, hata mechi moja hujacheza, unaanza kusema mimi nachukua ubingwa.
Wanajiamini.
Sasa hii ndio utaila ule wa kina Remmy Ongala.
Tumalizie kwenye timu ya taifa kesho ina Kongo.
Kwenye Simba tushamaliza?
Tushamaliza kule.
Simba bado.
Wapi sasa?
Hapana, Simba umeniuliza kwenye makundi utakuwaje? Mimi katika mashindano haya huaga nina hesabu. Hesabu ambazo tunazo sisi Simba Sports Club. Hii tunacheza home and away.
And away.
Mechi tunaanzia wapi?
Hapa nyumbani.
Pointi 3. Ndio tunazozita. Yes. Kwanza pointi 3. Goli sikwambii.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza 3 anaziacha yule Bravo.
Tatu hapa nyumbani.
Alafu tunakwenda naye kwake. Tunakwenda naye kwake kule kajitahidi tahidi sana. Kama hakunipa pointi 3 atanipa pointi 1. Lakini sio kuniachia pointi.
Zinakuwa nne hizo.
Zinakuwa 4 hizo.
Hesabu hizo za vidole hizo.
Hesabu za vidole hizo.
Ndio.
Na hizo sio za vidole, ndivyo Simba tulivyo. Tunarudi tena wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Anakuja nani?
Yule Mtunisia.
Mtunisia. Tunamwambia hapo unaacha 3.
7.
7 hizo.
Ndio.
Tuna mechi ngapi hizo?
Zibaki mechi 3.
Hapo tumecheza mechi 3, bado 3.
Ndio.
Tunakwenda wapi?
Mnakwenda Libya.
Tunakwenda Libya. Cheza na nani?
Yule mwingine yule nani Constantine.
Constantine atachezea Libya. Sasa kule Libya kwa sababu tulishakwenda mara ya kwanza kucheza na huyu
Ndugu yake yule.
Jamaa huyu pale yale yaliyomkuta ndugu yake naye pengine atamkuta ama zaidi ya yale,
Kwamba atoe suluhu au afungwe.
Au apigwe. Sawa. Tukimgonga yule tuna ngapi?
Na 10 hizo.
Tuna 10.
Ndio.
Si hatuangalii nani alikuwa amechukua ubingwa miaka ya nyuma.
Hiyo historia abaki na wewe.
Hiyo historia ya kuchukua ubingwa miaka ya nyuma abaki na wewe. Sisi tunaangalia hesabu zetu. Tuna 10 hapa.
Ndio.
Tunarudi hapa. Ama tunakwenda tena kwingine, maana hapa tunamaliza. Tunakwenda wapi tena?
Tunakwenda away tena. Si kuna huyu mmoja Algeria.
Algeria. Tunakwenda Algeria kule tunamwambia bwana wewe utatusamehe. Hapa tushawahi kuja kucheza na timu moja hapa inaitwa ile timu bwana imenitoka kidogo. Emmanuel Anodi Okwi anakuja kupiga goli dakika za jioni kabisa.
Kule kule.
Kule kule Algeria.
Watu wakapiga.
Halafu pia tushacheza pale na timu moja ilikuwa inaitwa El Harash.
El Harash.
Ya pale pale. Sasa hivi sijui imekufia wapi. Tukamletea shida pale pale. Sawa. Tunamwambia wewe bwana utatusamea, utatupa pointi 1. Katika zile 10 tuna ngapi?
11.
Bado tuna mechi nyumbani.
Zile za kupiga goli nyingi
zile za tunamwambia leo do or die. Yaani hapo hatujakamilisha bado na wala hatuangalii nani nyuma anatufuata. Tunampa za mkwezi hapa.
Nyingi tu.
Za mkwezi 3. Januari hiyo. Wakati huo Januari sasa tayari huyu Mpenzu yuko uwanjani ujue.
Anacheza.
Si umenielewa? Kwa sababu Mpenzu atakosa mechi hizi Za Bravo yule atawakosa mwezi Disemba.
mbili.
Atawakosa wale. Likifunguliwa dirisha tu yule yuko uwanjani.
Ndio.
Sasa wakati huo sasa tuna kiberenge kule pembeni, huku tuna kiberenge kiko pembeni. Hatari.
Wacha we.
Kwa hiyo hesabu yetu tuna pointi 13. Kama tulivyokuwa kwenye kupangwa kundi, tunaongoza kundi, wanakuja wale wengine. Na hii hapa tunasema sisi ndio tunataka kuongoza kundi. Sisi tushawahi kuongoza kundi hata kwenye klabu bingwa Afrika.
Hali akiwemo.
Na Ali akiwemo.
Ndio.
Na TP nani AS Vita akiwemo. Lakini sisi ndio tukawa kinara wa kuongoza kundi.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Kwa hiyo kuongoza kundi huku sisi si jambo la maajabu wala sio furuku.
Tumalize, unamalizaje kwa wanachama wapenzi wa Simba?
Wapenzi wa Simba na mashabiki wa Simba tutulie. Juzi tumefanya mkutano wetu ulio vizuri kabisa, wala haukuwa na shaka. Watu wameuliza maswali, wamepeleka mjadala kwa viongozi, na mjadala tulioupeleka zaidi wa katiba ya wajumbe wa bodi tumepitisha kumchagua mkongwe wa Simba Sports Club, mwanasheria nguli, jaji mstaafu Mihayo, tukamwingiza pale kuchukua nafasi ile. Kwa hiyo vitu vyote vikaenda sawa. Na suala letu la uwekezaji jana, kwa jicho langu la nyama linamwangalia msajili wa vyama kwenye chombo anazungumza, na bahati sio mbaya wengine amwangaliagi television hizi ndogo ndogo.
Ndio.
Yani vituo vidogo vidogo hivi mnaona. Mimi siangalii, mnaangaliaga nyinyi Azam, mnaangalia labda mnaangalia ITV au TBC. Lakini mimi huaga nazama kwanza kwenye Channel 10. Namuona msajili wa vyama na naibu msajili wa vyama vya michezo anahojiwa na mwandishi wa Channel 10, anasema suala la uwekezaji wa Simba hata leo tulikuwa na kikao, naweza kusema kwamba linakwenda vizuri ama limeshaisha.
Kwa hili ni
kwa sababu kwenye mkutano wao nimehudhuria, na jana tulikuwa na kikao, na leo au kesho pia tuna kikao na viongozi kutengeneza yale ambayo waliokubaliana. Na wewe Yanga kwa mfano msimu ule angechukua ubingwa wa shirikisho, huoni kwamba kungekuwa na maajabu?
Maajabu gani?
Wale waliokuwa kwenye mashindano yale toka walipoanza hawakuwa mabingwa, anakuja kuwa bingwa yeye ambaye amekuja kuanzia kati.
Kajipanga.
Ndio hicho nakwambia, furuku ingetokea. Kwa hiyo CAF wakaona hapa
Itakuja kutokea maajabu maajabu.
kuja kudhalilisha mashindano haya. Tufanye nini? Turudishe haya mashindano yawe yanakuja na mshindi yule yule, waanzie mwanzo wote. Ndipo unakuja ukuta Zamalek anakuwa bingwa mtetezi kwenye mashindano haya ya shirikisho. Na katika nchi yao kama angekuwa wamefanikiwa kuchukua ubingwa katika nchi pale, sasa nadhani kungekuwa na karata.
Kuna karata manake nini sasa?
Yaani Nchi sasa ingekuwa inatafakari hapa, huyu tumpeleke shirikisho ama tumwache acheze klabu bingwa?
Wachezeshe karata.
Kwa sababu wale wenzetu wanatoa timu nne kama sisi.
Mzee Mtitu, wewe ukilichungulia ile kundi unaona safari ya Simba inaishia wapi? Ukilichungulia
Na huo sasa utakuwa unani ushehe haya.
utabiri ambao huo unauweza vile vile. Alafu leo kwani lini leo?
Leo ni siku ya Jumatano.
Jumatano. Uliniambia Jumanne tu ndo yale mambo yafanyika.
Sasa kwa sababu makundi ndio yamepangwa. Wewe ukisema kwamba mimi nitakuwa hivi, huo sasa ushehe haya.
Wenzako wamesema kule wanaitaka fainali.
Hao wenzangu
Nasema ni mtani wako anataka fainali.
yeye.
Na walikuwa wanamtaka Mamelodi mle ndani. Yaani pale walikuwa wanataka apange Ahali, Al Hilal yule, sawa. Wampangie na ule TP Mazembe, afu wapangie na Mamelodi, ndio walitoka kundi liwe hivyo.
Sasa kafu hawako hivyo.
Yanga ndio walitaka hivyo.
Makundi hawako hivyo. Hata huko FIFA ama UEFA hawapangi hivyo.
Zipo sheria zake za kupanga.
Zipo kanuni, sio sheria, zipo kanuni za kupanga yale makundi. Sasa kama wao wamesema wanacheza fainali, basi itakuwa furuku hiyo. Ndio yale yale narudia. Itakuwa bahati wameipata.
Wanatoboa kweli kwa ule Mazembe yule.
Mimi sijui. Hiyo ni mipango yao. Mazembe si amekuwa bingwa katika nchi yake. Na msimu uliopita ameishia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika.
Kamaliza nusu finali msimu uliopita.
Na yeye pia anashiriki mashindano haya sio kwa kuanzia katikati.
Ndio.
Alianzia mwanzo nadhani kama alivyoanza yeye Yanga. Basi watakutana.
Tusubiri tuone.
Mimi sitaki tano niulize sana mambo ya Young Africa. Niulize mambo ya Simba Sports Club. Mambo ya Yanga yatanishinda sana kuyajibu. Yatanishinda kwa sababu wanakuaga huwa wanakurupuka.
Haeleweki.
Jana niliwahi kuzungumza hapa na chombo kimoja. Nilisema mashabiki wa Yanga wengi wao ni sawasawa na mwanamuziki mmoja alikuwepo hapa nchini anaitwa Ramadhani Remmy Mtoro Ongala, kitu kama hicho. Ramadhani Mtoro Ongala. Yeye ilikuwa akipanda kwenye stage atatunga wimbo pale, atauzungumza pale, atatengeneza mistari pale pale. Akishuka chini ukimwambia rudi tena, yani repeat again kwenye muziki unakuwaga repeat again, hajui hata yale maneno aliyozungumza pale.
Sasa ndo Remmy Ongala au?
Ndio hawa walivyo mashabiki wa Yanga.
Sasa kwani shida iko wapi? Si anaonyesha kipaji cha kwamba anaweza katunga muda huo huo.
Sasa yule alishindwa ambayo anatengeneza kipaji pale pale. We huku tayari una ndoto, wewe utachukua ubingwa. Ina maana ushashinda ama ushafanyaje?
Haujashinda baba.
Sasa unasemaje kuwa utashinda? Hapa kwanza kuna mechi 6 kwenye makundi, nyumbani na ugenini kuna mechi 6.
Za nyumbani ugenini.
Hujaingia hata robo. Alafu ukitoka hapo unakwenda kwenye robo una mechi 2.
Mbili. Nusu mbili.
Nusu 2 ndio unacheza fainali. Jumla mechi ngapi hizo?
Nyingi sana.
6 na 6, karibu mechi 10.
Ndio.
Alafu mechi ya fainali sijui watacheza 2, sijui 1, 12.
Ni mbili nyumbani na ugenini.
Sasa 12 hujacheza bado, hata mechi moja hujacheza, unaanza kusema mimi nachukua ubingwa.
Wanajiamini.
Sasa hii ndio utaila ule wa kina Remmy Ongala.
Tumalizie kwenye timu ya taifa kesho ina Kongo.
Kwenye Simba tushamaliza?
Tushamaliza kule.
Simba bado.
Wapi sasa?
Hapana, Simba umeniuliza kwenye makundi utakuwaje? Mimi katika mashindano haya huaga nina hesabu. Hesabu ambazo tunazo sisi Simba Sports Club. Hii tunacheza home and away.
And away.
Mechi tunaanzia wapi?
Hapa nyumbani.
Pointi 3 ndio tunazozita. Yes. Kwanza pointi 3. Goli sikwambii.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza 3 anaziacha yule Bravo.
Tatu hapa nyumbani.
Alafu tunakwenda naye kwake. Tunakwenda naye kwake kule kajitahidi tahidi sana. Kama hakunipa pointi 3 atanipa pointi 1. Lakini sio kuniachia pointi.
Zinakuwa nne hizo.
Zinakuwa 4 hizo.
Hesabu hizo za vidole hizo.
Hesabu za vidole hizo.
Ndio.
Na hizo sio za vidole, ndivyo Simba tulivyo. Tunarudi tena wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Anakuja nani?
Yule Mtunisia.
Mtunisia. Tunamwambia hapo unaacha 3.
7.
7 hizo.
Ndio.
Tuna mechi ngapi hizo?
Zibaki mechi 3.
Hapo tumecheza mechi 3, bado 3.
Ndio.
Tunakwenda wapi?
Nakwenda Libya.
Tunakwenda Libya. Cheza na nani?
Yule mwingine yule nani Constantine.
Constantine atachezea Libya. Sasa kule Libya kwa sababu tulishakwenda mara ya kwanza kucheza na huyu
Ndugu yake
Jamaa huyu pale, yale yaliyomkuta ndugu yake naye pengine atamkuta ama zaidi ya yale,
Kwamba atoe suluhu au afungwe.
au apigwe.
Ehe.
Sawa. Tukimgonga yule tuna ngapi?
Na 10 hizo.
Tuna 10.
Ndio.
Si hatuangalii nani alikuwa amechukua ubingwa miaka ya nyuma.
Hiyo historia abaki na wewe.
Hiyo historia ya kuchukua ubingwa miaka ya nyuma baki na wewe. Sisi tunaangalia hesabu zetu. Tuna 10 hapa.
Ndio.
Tunarudi hapa. Ama tunakwenda tena kwingine, maanake hapa tunamaliza. Tunakwenda wapi tena?
Nakwenda away tena. Si kuna huyu mmoja Algeria.
Algeria. Tunakwenda Algeria kule tunamwambia bwana wewe utatusamehe. Hapa tushawahi kuja kucheza na timu moja hapa inaitwa ile timu bwana imenitoka kidogo. Emmanuel Anodi Okwi anakuja kupiga goli dakika za jioni kabisa kule kule Algeria.
Kule kule. Watu wakapiga.
Halafu pia tushacheza pale na timu moja ilikuwa inaitwa El Harash.
El Harash.
Ya pale pale. Sasa hivi sijui imekufia wapi. Tukamletea shida pale pale. Sawa. Tunamwambia wewe bwana utatusamea, utatupa pointi 1. Katika zile 10 tuna ngapi?
11.
Bado tuna mechi nyumbani.
Zile za kupiga goli nyingi sasa.
Zile za tunamwambia leo do or die. Yaani hapo hatujakamilisha bado na wala hatuangalii nani nyuma anatufuata. Tunampa za mkwezi hapo.
Nyingi tu.
Za mkwezi 3 Januari hiyo. Wakati huo Januari sasa tayari huyu Mpenzu yuko uwanjani ujue.
Anacheza.
Si umenielewa? Kwa sababu Mpenzu atakosa mechi hizi za Bravo yule atawakosa mwezi Disemba.
2. Disemba hii.
Atawakosa wale. Likifunguliwa dirisha tu yule yuko uwanjani.
Ndio.
Sasa wakati huo sasa tuna kiberenge kule pembeni, huku tuna kiberenge kiko pembeni. Hatari.
Waacha we.
Kwa hiyo hesabu yetu tuna pointi 13. Kama tulivyokuwa kwenye kupangwa kundi, tunaongoza kundi, wanakuja wale wengine.
Wengine.
Na hii hapa tunasema sisi ndio tunataka kuongoza kundi. Sisi tushawahi kuongoza kundi hata kwenye klabu bingwa Afrika.
Ahali akiwemo.
Na Ali akiwemo na TP, nani AS Vita akiwemo, lakini sisi ndio tukawa kinara wa kuongoza kundi.
Ndio. Sawa sawa.
Si umenielewa? Kwa hiyo kuongoza kundi huku sisi si jambo la maajabu wala sio furuku.
Tumalize, unamalizaje kwa wanachama wapenzi wa Simba?
Wapenzi wa Simba na mashabiki wa Simba tukae tutulie. Juzi tumefanya mkutano wetu ulio vizuri kabisa, wala haukuwa na shaka. Watu wameuliza maswali, wamepeleka mjadala kwa viongozi, na mjadala tulioupeleka zaidi wa katiba ya wajumbe wa bodi tumepitisha kumchagua mkongwe wa Simba Sports Club, mwanasheria nguli, jaji mstaafu Mihayo, tukamuingiza pale kuchukua nafasi ile. Kwa hiyo vitu vyote vikaenda sawa. Na suala letu la uwekezaji jana, kwa jicho langu la nyama linamwangalia msajili wa vyama kwenye chombo anazungumza, na bahati sio mbaya wengine amwangaliagi television hizi ndogo ndogo, yani vituo vidogo vidogo hivi, mnaona mimi siangalii.
Ndio. Ndio.
Mnaangaliaga nyinyi Azam, mnaangalia labda mnaangalia ITV au TBC, lakini mimi huaga nazama kwanza kwenye Channel 10. Namuona
Msajili wa
msajili wa vyama na naibu msajili wa vyama vya michezo anahojiwa na mwandishi wa Channel 10, anasema swala la uwekezaji wa Simba hata leo tulikuwa na kikao, naweza kusema kwamba linakwenda vizuri ama limeshaisha,
Kwa hili ni
kwa sababu kwenye mkutano wao nimehudhuria, na jana tulikuwa na kikao, na leo au kesho pia tuna kikao na viongozi kutengeneza yale ambayo waliokubaliana na tumalize hili jambo. Kwa hiyo wanasimba wasiwe na wasiwasi, jambo lao dakika yoyote linamwagika.
linakwisha. Taarifa njema hiyo eh?
Taarifa njema kwa wanasimba. Masatu, taarifa nikupe. Swala la uwekezaji, jana nimemwangalia msajili wa vyama kwenye chombo kimoja cha Channel 10 kwa jicho langu la nyama, saa 1:30 kwenda saa 2 kasoro, taarifa ya habari, baadaye kuna michezo. Anasema kwamba swala la uwekezaji wa Simba naweza kusema limeisha ama linakaribia kuisha. Nimeshiriki kwenye kikao chao cha mkutano wa wanachama na umekwenda vizuri, wamepitisha kila kitu ambacho msajili amevitaka. Na kuanzia sasa tumeshakaa vikao karibu viwili na kesho tunakaa kikao, yani leo Wanakaa kikao kingine cha huenda cha kumalizia. Kwa hiyo wanaweza kutoa kibali msajili mara moja linakwenda wapi kule? Linakwenda kule, basi leseni zinamwagika, shughuli inaanza. Kwa hiyo kaa kwa amani kabisa. Kaa kwa amani. Na kusihi huwe unaangalia taarifa za habari za vyombo hivi ambavyo mnaviona kama vya CCM, kwa sababu Channel 10 wengi wanaikataa ni ya CCM. Lakini huwa zina taarifa nzuri sana za kwetu. Kuna wachambuzi pale na waandishi wanaofuatilia sana mambo haya madogo madogo.
Mzee Mtitu, malizia sasa mimi nikafunge.
Nawa. Kwa hiyo wana Simba kupitia chombo hichi, kwa jana niliyoyaona kwenye jicho langu la nyama, watulie. Hili jambo limekwisha.
Jambo limekwisha.
Na baada ya kuisha hili jambo, sasa tutakwenda kwenye mfumo mwingine wa uendeshaji wa klabu. Si umeelewa baba? Kwa hivyo mimi nawaomba watulie, na tarehe 19 tuna mechi. Wana Simba wasilale. Tarehe 19 tuna mechi ngumu na Gongowazi hawa. Jana Kisugu kawapa majina ya mashetani.
Hey. Kwa nini?
Wamecharuka hapa jana, kina Juma wote wamecharuka.
We.
Kwa nini unatuita mashetani? Wao wanasahau, sio walivyokuwa wanatuambia madunduka sijui manini, wamesahau. Umeona
Hii mechi tuizungumze tarehe 16.
bwana? Mimi nawakumbusha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wasilale. Hii mechi ya kwetu.
Niko nyumbani.
Unajua kuna vitu vingine vinafanyika katika nchi hii sasa hivi, na hivi vitu alianza kuvileta mtu mmoja anaitwa, sitaki kumtaja, lakini alipotoka kwetu kuhamia kule akaanza kisununu cha mechi ikiwa ya kwetu, yani si ndio wenyeji, anawahamasisha watu wake mpaka kwenye mitandao kwamba wasizungumzie mechi ile.
Sawa. Haji Manara.
Nani umemtaja?
Haji Manara.
Basi inawezekana ndio huyo. Lakini wenyeji ni sisi mechi hii. Watu kutoka mikoa yote wasihofu, waanze kujiandalia usafiri waje kwenye mechi.
Wasihofu.
Wasihofu.
Hapa kwenye wasihofu hapa kuna.
Nimesema wasihofu. Wewe umesema kwamba tutajadili siku mbili kabla, lakini mimi nawahimiza katika swala la kuja.
Wasihofu.
Wasihofu kuja uwanjani, waje kwa wingi, hii mechi ya kwetu. Waje wahanikize kuwapa nguvu wachezaji wetu.
Wachezaji.
Basi.
Yaani
Twende kwenye timu ya taifa sasa.
kwenye timu ya taifa kesho tunacheza na Kongo. Kwa kifupi sana.
Kesho tunacheza na Kongo. Hapa tumetoa mwakilishi. Bahati sio mbaya. Wajua hapa station nyinyi mnapaona kama pako hovyo hovyo. Lakini tuna mwakilishi yupo Kongo. Jana karuka jana.
Ndio.
Na chombo kile alichokitoa Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta.
Ndio. Ndio.
Bwana Kisugu yupo kule na anatuwakilisha. Kwa mara ya mwisho nimemuona jana akiwa kwenye studio moja pale, kwenye Babel moja, anafanya fanya usafi wa mwili na kujiweka weka scrub. Umeona? Nimemuona kwenye chombo kimoja anahojiwa wakati anafanyiwa usafi huo. Kwa hiyo mwakilishi tunaye kule.
Ndio.
Mimi nadhani wale wa Kongo siwezi kutabiri sana kwa sababu Kongo ni nchi kubwa kimpira. Sasa tukiwa tunasema kwamba lazima tutashinda, lazima tutashinda, wale wanacheza nyumbani ujue.
Mimi nishakuelewa, ukitabiriki kushinda waga una ukakasi. Nishakuelewa.
Wale wanacheza wapi?
Nyumbani tupokee lolote.
Nyumbani. Tupokee lolote ambalo litakuja, tusihofu.
Sawa.
Sio tunasema timu hatuna bwana, wamemwita Samatta, Samatta ndo mna nini? Tutulie. Na mimi ninaweza kuona kwamba coach wamemwita Samatta, ama benchi ya ufundi wamesema tumuite Samatta kwa sababu Samatta ameshacheza mechi nyingi sana Kongo. Na pale Kongo karibu wachezaji wengi sana nakutana nao huko duniani. Kwa hiyo itakuwa wepesi sana wale kumpiga jicho sana nani?
Samatta.
Samatta. Hao wengine wafanye kazi.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Jana nimemuona kijana wangu mmoja kwenye timu ya taifa ya under 20. Anaitwa Valentino Mashaka. Jana akapiga hat-trick tatu.
Goli 3.
Kapiga ngapi Masatu? Valentino Mashaka, striker wangu wa Simba ambaye ni Yoso. Kapiga goli 3 jana tulicheza na Djibouti.
Sawa, mimi nitakuja tuzungu.
Kwa hiyo uone kwamba Simba ina mchango gani katika taifa. Huku tumetoa Kisugu amekwenda kule, huku kijana wetu kwenye under 20 yupo kapiga 3.
Nimekupata.
Mchango wa Simba Sports Club Na mashabiki wake pamoja na hapa station. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hapa station tuna heshima kubwa.